Kwa heshima tunafurahi kuwakaribisha kwenye mkutano wa kimataifa wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto utakaofanyika hapa nchini kwetu Tanzania kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 14 mwezi Machi katika kituo cha mikutano ya kimataifa cha Mwalimu Nyerere, Dar es Salaam. Mkutano huu umelenga kuleta washiriki kutoka nchi mbalimbali. Lengo kubwa ni nchi za ukanda wa Afrika Mashariki, lakini tunaona namna gani ambavyo watu wamejitokeza kutoka nchi nyingine mbalimbali. Takriban watu 600 mpaka sasa wameshajisajili katika kushiriki mkutano huu. Tunawakaribisha tuje tujifunze. Mkutano wetu una lengo moja tu, wekeza kwenye maendeleo ya awali ya mtoto kwa rasilimali yenye tija. Karibuni tushirikiane kufanikisha mkutano huu.
Craig Furler, the Country Director for Children in Crossfire in Tanzania, a stakeholder implementing programs in early childhood development. It's a really exciting time for early childhood development in Tanzania. It's one of the highest priorities of Her Excellency, our President, and the national leadership. And uniquely, there's a combination of stakeholders across development partners, local implementing civil organization partners, and the private sector to really invest in our young children. Children in Crossfire specifically is supporting programs in early learning and pre-primary education, where we're working with the government to support the delivery of quality pre-primary education in more than 1,000 primary schools of Dodoma, Morogoro and Mwanza. You may have heard that Tanzania has been given the privilege to host an international early childhood development conference from the 11th to the 14th of March this year in Dar es Salaam. It's a unique opportunity to showcase our work and to really share and learn across promising practices in early childhood development. Children in Crossfire will be there. We really hope you will be there too. Karibuni sana, Tanzania.
Jina langu ni Dr. John Kalage, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Haki Elimu. Shirika la Haki Elimu ni miongoni mwa wadau wakubwa wanaotoa mchango katika swala la malezi na makuzi ya watoto hususani kwenye sekta ya elimu. Tumejipanga kushiriki katika mkutano huu muhimu sana ambao unaangazia masuala ya malezi na makuzi ya watoto na ukiwa na dhima ya uwekezaji kwenye masuala ya malezi na makuzi ya watoto. Ninafikiri kwamba ni muhimu sana kwa mashirika yasiyo ya kiserikali kushiriki katika mkutano huu, kwani tunao wajibu na jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tunatoa mchango wa kutosha katika malezi bora na makuzi ya watoto. Kwa hiyo napenda niwakaribishe mashirika yasiyo ya kiserikali lakini pia na wadau mbalimbali.
Naitwa Kija Banka, natoka Jeshi la Polisi, nafanya kazi dawati la jinsia na watoto. Dawati la jinsia na watoto linashughulika na kesi ambazo kushughulikia kesi zinazohusu ukatili wa kijinsia na unyanyasaji dhidi ya watoto pamoja na kutoa elimu inayohusu ukatili wa kijinsia na unyanyasaji dhidi ya watoto. Kwenye kipengele cha programu hii ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, tunashughulika zaidi kwenye upande wa ulinzi na usalama wa mtoto. Jeshi la Polisi tutashiriki kwenye mkutano mkubwa wa kimataifa wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, na pia tutakuwepo kwenye utoaji wa elimu kuhusiana na masuala ya ulinzi na usalama wa mtoto. Nitoe rai kwa wananchi kuwakaribisha kwenye mkutano huo ili waweze kuja kupata elimu na ushauri halisi kuhusiana na ulinzi na usalama dhidi ya mtoto.
Naitwa Chiku Lweno, ni mwandishi wa habari. Tangu kuzinduliwa kwa programu jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali, vyombo vya habari vimekuwa sehemu kubwa sana kama chachu na kiungo kupeleka taarifa mbalimbali kuanzia ngazi ya kitaifa hadi ngazi ya kaya, ambapo yameleta uwajibikaji kwa faida ya watoto wetu. Wakati tunaelekea katika mkutano wa Afrika Mashariki wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto utakaofanyika jijini Dar es Salaam Machi 11 mpaka 14 katika ukumbi wa JK Nyerere International Conference Center. Waandishi wa habari tuchukue nafasi zetu kutoka televisheni, magazeti, redio na kadhalika mpaka social media, ili tupate taarifa sahihi, tuzisambaze kwa wingi kwa faida ya nchi yetu.
Radhia Mzee Mataka, mimi ni mama watoto wanne. Nikiwa kama mzazi, matarajio yangu ni kuhakikisha kwamba nawalea wanangu na kufikia utimilifu katika makuzi yao. Nikiwa kama mama bora, nahakikisha kwamba nawapatia wanangu lishe na afya bora, mazingira chochezi ya watoto kujifunza, pamoja na kuhakikisha kwamba natoa ulinzi na usalama wao.
Nimesikia kuna mkutano mkubwa wa kimataifa unaohusiana na masuala ya malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto ambao utafanyika katika mkoa wa Dar es Salaam. Naamini kwetu sisi hii ni fursa ambayo itatoa nafasi ya kuweza kujadili, kujifunza na kubadilishana uzoefu kuhusiana na masuala ya malezi kwa makuzi ya watoto wetu. Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha wazazi wenzangu kutoka pande mbalimbali ikiwemo Zanzibar na kwengineko kote kushiriki kikamilifu katika mkutano huu adhimu na kuweza kuchukua yale ambayo yatakuwa yanalingana na silka na mila na tamaduni zetu. Kwa
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.